Ebana, mambo vipi mdau wa burudani yako popote, amini Bongo Shaz TV. Shukran sana kwa kuwa unaisapoti chaneli yako pendwa hii na kunifanya niendelee kukusogezea zote update pindi tunapokutana nazo. Neno subscribe chini ya video hii hapa, ukigusa na kuwasha kengele itakuwa inapendeza zaidi, lakini pia unaweza kushare na wana burudani zote za Bongo Shaz. Najua tumekula kiapo kuhakikisha kuwa tunakusogezea habari zote za burudani kila wakati pale tu zinapotufikia, right? Leo nimeona ni share hii hapa kubwa ya kibabe burudani kutoka pande za kanda ya kati pale Manyoni, Singida. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na jamaa anaitwa Omari Ibrahim, ndo jina lake aliyopewa na wazazi wake, lakini jina lake la kusikia ugali anafahamika kama Nexi. Huyu jamaa ni mtu fulani hivi mwenye sifa zake nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti. Jamaa ni mpole, ni mtu wa watu, anaamini na kuthamini kila anachokifanya, anaijua thamani ya nafasi yake alionayo kwa sasa. Nexi ni producer wa muziki ambaye anafanya kazi zake katika studio za Kidimo Record. Pia jamaa huyu hapo amefanya kazi nyingi sana na wasanii kibao. Ameshawahi kufanya kazi na watu kama Rokachi, Mikidad, Robbie J, Big Shesha, Marax, Andrew Chimwaga na wengine kibao. Ndio producer ambaye mkono wake pia umehusika kufanikisha wimbo wa Corona ya wasanii wa Manyoni, yani Manyoni All Stars. Pia ndo amehusika hivi katika kukamilisha pia EP ya maisha na mapenzi ya Rokachi. Nexi ndo producer ambaye anasumbua Manyoni kwa sasa. Kama uongo, dondosha komenti yako hapo chini afu mimi nitapita nayo. Lakini pia kumbuka tu kwenye komenti yako unitajie na producer ambaye unamjua, ila kwa sasa Bongo Shaz itahakikisha inampata Nexi ili kupiga naye mastori. Burudani yako popote, subscribe usipitwe na stori zote zijazo. Ebana, langu jina mimi naitwa George Faro G Rhino. I'm out.